Huu ni mfumo mdogo mdogo wa wiring ambao tunaweza tuka maintain aidha vyumba viwili au chumba kimoja ambacho tukaweka taa sebuleni, chumbani na nje, au tunaweza tukaweka vyumba vyote vitatu, lakini tukakosa baadhi ya sehemu, lakini tunaweza tukaunga pia. Na hii ni mfumo, hii ni taa moja, ya pili, ya tatu, japo tumekosa taa moja tukaunga zote tatu. Kwa tukianza kuziwasha kwa pamoja, hapo nimewasha kwa kutumia main switch, zote tatu zinawaka kwa pamoja. Kwa hata nikipata balbu nikiweka hapa nitawasha. Sawa. Kwa hiyo huu ndio mfumo wetu jinsi mnavyoona hapa. Kwa hapa tunaweza kutumia one way kwa two gang, maana tunaweza kuzima moja tukafanya kazi zote jinsi kama tunavyoiona hapa. Tungeweka hii, maana hii ingezima hii, ingewaka moja wapo kati ya hizi mbili. Kwa hiyo tumezima hapa moja ambayo imewaka hii hapa. Hapo hapo tunaweza kuziwasha zote kwa pamoja. Hapo pia tunaweza kuhamisha hizo tukazima zote kwa pamoja. Muda wote tumezima hii, inaweza pia nikawasha nikazima nyingine hii kwa kutumia taa hii hapa. Lakini hii tufahamu kwamba imetoka kwenye main switch na hii imeungwa ikiwa parallel na kutoka kwenye two gang moja ambayo ni one way. Kwa mantikio maana tunaweza tukahamisha hii moja ambayo ilozimika hapa na tukahamisha ikaja hapa na zikawaka zote kwa pamoja kama tunavyoziona. Kwa mantikio maana naweza nikazima hiyo moja nikawasha nyingine kama jinsi tunavyoiona. Na hapo tunaweza tukawasha tukazima ile ya mwisho tukawasha ile ya mwanzo kwa pamoja. Na hizo na hapo pia tunaweza tukazima zote kwa pamoja jinsi kama tunavyoziona. Kwa huu ni mfumo mdogo mdogo wa wiring ambao tunaweza ku maintain vyumba viwili au chumba kimoja ambao umecontain intermediate switch moja, two way na one way gang moja, na two gang kwa one way, lakini imesimama kama main kwa sababu hiyo ndio imetoka kwenye source jinsi kama tunavyoziona. It means kwamba tunaweza nikatumia hizo nikawasha zote kwa pamoja kama jinsi mnavyoziona hapo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, manake hiyo inasimama kama main switch, hii intermediate naweza nikazima pia zote kwa pamoja, lakini nikitumia ya mwisho naweza nikawasha ya kwanza, pili, lakini nikitumia hii intermediate naweza nikazima hiyo nikawasha pia hii ya mwisho kama tunavyoziona kwa pamoja. Lakini hapo hapo tunaweza pia zikazimwa zote au zikawashwa zote kwa pamoja kwa kutumia intermediate, ile two gang ya mwisho kabisa ambayo niloungia switch moja. Kwa hiyo maana tungepata balbu nyingine, maana hii zote zingewaka kwa wakati mmoja. Kwa huu ni mfumo mdogo wa wiring ambao unaweza ukatosheleza aidha chumba kimoja au vyumba viwili, ambao kwa supply ni ya kwetu wenyewe. So aidha source ukatengeneza au ukavuta kutoka kwa mtu. Nashukuru nimeelewa.